Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic inasema hivi kwamba unayetaka kumrudisha ex wako, fanya haya manne leo leo, atarudi kwa speed. Yawezekana kwenye maisha yako kila siku ya Mungu unajiuliza, hivi kweli nitawezaje kumrudisha ex wangu? Ni kweli bado nampenda, ni bado naumia kwa ajili yake. Lakini ukiangalia hali halisi ya mazingira haifai kabisa. Inawezekana umeshatumia kila mbinu, umeshawatumia ndugu, jamaa, marafiki wakambembeleze, hakuna matokeo. Inawezekana wewe mwenyewe umeshamtumia message, umeshapiga simu, lakini bado hakuna matokeo yoyote. Umeshatumia hata muda mwingine kwenda kwenye vyombo vya sheria ili uweze kutengeneza mambo yaende sawa, lakini bado. Sasa imefikia hatua umekata tamaa, umechoka. Muda mwingine unawaza jambo baya kwenye maisha yako, kujinyonga. Muda mwingine unawaza kunywa sumu, muda mwingine unawaza hata muda mwingine kupoteza thamani yako na kuchanganyikiwa. Lakini leo nataka kwanza kabisa anza kupenda maisha yako, kwa sababu tiba hizi nne zitakusaidia na maisha yako yatarudi kwenye thamani. Utakuwa wa thamani, utaboresha maisha yako na kila kilichokuwa kinaumiza maisha yako kitaondoka, na kila jambo lolote ambalo lilikuwa haliendi sawa kwenye maisha yako linaanza kwenda sawa. Thamani yako inarudi, njia za mafanikio zinaanza kufunguka na maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Kitu cha kwanza kabisa ambacho nakushauri kifanye na kizingatie ni ku-apply no contact rule. No contact rule ni kanuni ambayo inakusaidia kusitisha mawasiliano kwa ex wako pale tu baada ya kuachana. Ina maana unatafuta kila mbinu ya kutowasiliana naye kwa kutumia ndugu, kutumia jamaa, kutumia rafiki, kwa kutowasiliana naye kutumia simu yako. Usitume message, usipokee simu, wala usitume ujumbe mfupi kwa namna yoyote wa kutaka kuonesha kurespond. Haijalishi amekupigia mara ngapi, haijalishi amekutumia message mara ngapi, haijalishi amekupigia, amebembeleza mara ngapi. Ukishamweka kwenye kipindi cha no contact, kizingatie, kwa sababu kile ni kipindi ambacho kwanza kumkomesha ex wako, lakini pia kumuongezea hamu na haja ya kuhitaji wewe. Kumbuka, mtu unapomweka mbali, unapomsitisha mawasiliano, unapomweka pending, ukamzuia asikufikie, asikuzoee, wala asikuoneone, au hata kama akikuona ukimpuuza, ina maana unampa ishara kwamba wewe sio yule yule aliyezoea. Wewe ni mtu ambaye una focus na maisha yako, una ndoto zako, una maono yako, na haumconsider kwa jambo lolote, wala sio tegemezi kwenye maisha yake. Na hii application una uwezo wa kuiapply, unajiwekea deadline, labda mwezi mmoja. Siku 30 zikipita, basi nao uwezo wa kuanza kumsikiliza. Na ndio maana nashaurigi kwamba ukishaweka ile deadline, usije ukashawishika kwa namna yoyote hapa katikati, hata kama abembeleze vipi, apige simu vipi, atume ndugu vipi, kwa sababu atakuwa anatuma message, anapiga simu out of pressure, ana pressure na maumivu. Kwa ukiweza kumkubalia bado akiwa na maumivu yale yale, atakuja lakini atakuumiza na ataona, kumbe huyu alikuwa ananizuga, ngoja nimkomeshe. Lakini ukishapita kile kipindi chote cha maumivu, amepiga simu hadi amechoka, amechanganyikiwa kwa ajili yako, baadaye ni kama vile anaelekea kukata tamaa. Sasa baada ya mwezi ule kuisha, ukaja ukamwachilia, ukaanza kumsikiliza, ni kama atapumua kwa nguvu na atapambana ili asije akakuumiza, asije akakudhuru, asije akafanya jambo lolote ambalo litakuondoa kwake, kwa sababu anahisi ni kama amepata last chance. Yani atapumua kwa nguvu, atahisi yes, angalau yani nilikuwa nimekata tamaa. Sasa hii itakusaidia sana. Lakini cha pili ni kumpuuza. Unajua, mtu ili asikuzoee, mtu ili atambue thamani yako, mtu aone kwamba wewe ni kraski na wewe una heshima, una hadhi. Ukimpuuza, ina maana unampa taarifa kwamba yeye sio saizi yako, yeye sio hadhi yako, yeye hafai hata muda mwingine kuongea na wewe. Sasa unapompuuza hivi, ina maana unajiweka daraja fulani la juu la kuonesha wewe ni wa thamani. Japo usimpuuze alafu ukaanza kuchukia maisha yako, ukawa ni mtu wa majonzi, masikitiko. Unapompuuza, ishi maisha yako ya furaha, kuwa na marafiki, enjoy maisha. Hii itampa alert kwamba mtu huyu ambaye nilimwacha, mtu huyu ambaye nilimpuuza, mtu huyu ambaye niliona hafai kwenye maisha yangu, kumbe yeye anafaa, kwa sababu baada ya kumwacha yeye amezidi kupanda juu.
Na ataanza kujihukumu aone kwamba yeye sasa alikuwa ni kizuizi cha maisha yako, kizuizi cha mafanikio yako, kizuizi cha furaha yako. Na hilo ndo pigo litakalomfanya aanze kupambana kukurudisha kwenye maisha yake. Lakini cha tatu ni kuanza kuishi maisha yako. Maisha yako bado ni ya thamani. Anza kuyaboresha. Fanya vitu vinavyoboresha maisha yako. Una kazi unataka kuanza, apply, fanya kazi. Kuna masomo unataka kuyasoma, soma. Una biashara unataka kuianzisha, anzisha. Wala usianze kumwaza ex wako, usianze kuwaza juu ya mpenzi, usianze kuwaza juu ya mapenzi. Kumbuka ulimwengu hapa duniani bado una fursa ya kupendwa na watu wengine. Huyo atakuchukia, lakini wapo wengi ambao wanaopigana usiku na mchana wangekupata. Wapo wengi wanapambana na wanakuona wa thamani. Kwa usihangaike na mtu ambaye haoni thamani yako, hajali thamani yako na hatilii maanani thamani yako, kwa sababu vitu vingi vya thamani, watu wengi wa thamani, maisha mengi ya thamani ya watu ambao kila siku wanapambana wangekupata, wapo njiani na wapo muda mwingine wengine wanakwambia usianze kuhangaika na kitu ambacho kinakuumiza, kinakunyima raha. Kumbuka raha hapa duniani ni machaguzi. Wewe unachagua kuwa na furaha au kuwa na uchungu, lakini furaha imeumbika kwa kila mtu. Mtu yeyote anayeondoa furaha yako hafai kuwa sehemu ya maisha yako, kwa sababu anapunguza siku zako za kuishi, anaondoa thamani yako, lakini pia anaondoa ubunifu wako kwenye maisha. Lakini kitu cha nne na cha mwisho ambacho nakushauri ukifanya mara moja kama unataka ex wako hakika arudi kwa speed kwenye maisha yako ni kipindi cha no contact rule. Hakikisha kinapoisha unamsikiliza, usiendelee kumpuuza. Kumbuka kwenye maisha yako yawezekana imefikia hatua kwamba baada ya kile kipindi cha no contact period, basi umekuwa ni mtu ambaye bado unaendeleza kumpuuza, unaendelea kutomsikiliza, unaendelea sasa unahisi basi ngoja niendelee. Lakini nataka nikwambie kwamba kile kipindi au deadline uliokuwa umejiwekea labda ni kipindi cha siku 30, kikishaisha sasa hapo ni fursa ya kumfungulia na kuanza kumsikiliza. Japo kwenye kumsikiliza usimuoneshe kwamba ulikuwa umemweka pending au ulikuwa na kipindi cha no contact rule, asiweze kujua. Lakini pia lazima uhakikishe kwenye mazungumzo yenu unamjibu kawaida. Yaani usionyeshe ni mtu ambaye sasa ulikuwa ni kama umesubiri kwa hamu. Onesha ni mtu ambaye ulikuwa na maisha yako, unapenda maisha yako. Hata kama ukija kumpa nafasi alipe ile gharama, awe tayari kujishusha, awe tayari kuomba msamaha, awe tayari kukiri kwamba halitojirudia tena. Hapo ndo unaokuwa na uhakika kwamba hata akinipeleka basi hatutoweza kuazana, hatutoweza kuachana na atanipenda kwa dhati sana. Kumbuka maisha yako, nataka nikupe taarifa hii kwamba wewe bado ni wa thamani. Una haki ya kupendwa, una haki ya kutoonewa, una haki ya kutodhulumiwa kwenye mapenzi, una haki ya kutokuwa na mapenzi ya upande mmoja. Mtu yeyote ambaye anaonesha kwamba hakupendi ila wewe unampenda sana, anza kuchakata mipango ya kuanza kupunguza mazoea naye, kutomfuatilia sana, kuanza kumpuuza-puuza kwa baadhi ya mambo, kuonesha wewe unapanda thamani na kuanza kuboresha maisha yako. Hii itampa taarifa kwamba kile anachokiwaza ndani ya akili yake ya kujiona kwamba yeye ndo bora wa thamani, yeye ndo kila kitu, hiyo mentality itaondoka na ataanza kukupenda na mapenzi yatakuwa balanced, yote mtashow love na mtafanikiwa sana hapa duniani. Mimi naitwa Kocha Johaness John. Napenda sana muwe na maisha ya furaha, amani, upendo, lakini pia upendo usio wa sehemu moja, kwani huo huwa unaua mahusiano. Asante sana and see you on the next lesson.